Awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni, sifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha pata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hao wamesimama katika masinagogi na katika pembe ya njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujinyumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amina nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu, kila Jumatano ya Majivu tunaanza mfungo mtakatifu kwa ibada ya kupakwa majivu kichwani. Kwa nini tunafanyiwa jambo hili? Sijui kama tumeshafikiria kwa nini kila mwaka tunafanya ibada kama hiyo tunapoanza mfungo mtakatifu wa Kwaresma. Kumbukeni maneno nitakayokuwa nayatamka wakati ninakupaka majivu. Mwanadamu, kumbuka huu mavumbi, na mavumbini utarudi. Ibada hii inatuhimiza kitu kimoja: tufanye kile ambacho hatutaki kukifanya kawaida, kufikiria juu ya ufupi wa maisha yetu. Sisi tuko vumbi na mavumbini tutarudi, na hatuwezi kujua kipindi kwa kirefu gani kitakuweko wakati tukiwa hai. Inaweza kuwa mwezi, inaweza kuwa mwaka, inaweza kuwa miaka, lakini kwa vyovyote ni kipindi kifupi, na hatujui kitaisha lini. Na kwa kuwa hatujui kitaisha lini, ni kuwa kweli watu wenye busara ndogo sana kutoweza kufikiria Kitakachotokea baada ya maisha yetu. Maisha yetu ya hapa ni ufunguo wa maisha ya baadaye. Tutafungua mlango gani tutakapokuwa tunazaliwa kwa mara ya mwisho? Tumezaliwa mara ya kwanza tulipotoka tumboni mwa mama na tukaanza maisha, na tutafungua mlango wa pili baada ya kufa kwetu kwa kuingia katika uzima wa milele. Lakini utakuwa uzima wa utukufu au uzima wa laana, ni juu ya kila mmoja wetu. Na sasa ufunguo ule utakaofungua ule mlango uwe wa utukufu Kristo wao kwa laana kwa shetani, ni huko katika matendo tunayoyatenda kila siku ya maisha yetu, kitu ambacho sisi tunafikiria kwamba naweza kuishi sasa hivi, naweza kufanya chochote kile, niamue kilicho chema, kilicho kibaya, shida iko wapi? Wote wanafanya hivyo, ndio mtindo wa maisha, ndio hivyo na vile. Kuna maneno mengi tunayoyafanya kuweza kuua dhamiri yetu isiweze kutukumbusha kwamba maisha yanaisha, na yatakapoisha yataishije? Mlango gani utafungua mlango wa milele? Jambo hilo. Kwa hiyo ndio sababu kila mwaka kanisa linasisitiza kufanya jambo hilo, hata kama huu mzima, hata kama huu mdogo, hata kama huu mtu mwenye afya tele, ujue kwamba wewe binadamu huu vumbi na mavumbini utarudi. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, ndio tutakapokuwa tunawekewa majibu kichwani, tujiulize kama mimi ninafikiria kweli juu ya mwisho wa maisha yangu, utakuwaje baada ya maisha yangu? Kwa sababu kama tusipofanya hivyo, hata mfungo huo wa Kwaresima utapita kama mfungo mwingine wowote ule. Utakuwa unapita hivyo hivyo bila kuona kwamba Mungu yupo karibu nawe akiwa anakusindikiza katika matendo yako ya kila siku, na katika matendo hayo ndipo unapojiandaa katika maisha ya milele. Ndugu zangu, kweli sisi tukishaanza kufikiria juu ya ufupi wa maisha yetu na kweli tunaingia ndani ya moyo wetu, hakika mambo yanaweza kubadilika. Lakini tusipofanya hivyo, hata yale mazoezi tutakayokuwa tunayafanya, ili tutajaribu kuyaelewa vizuri anachomaanisha Yesu, hata kama yale mazoezi tutakayokuwa nafanya hayatakusaidia kubadilisha kiini cha maisha yako, kitakuwa kitu cha nje, hakitakuwa kitu cha ndani, hakitakuwa kitu ambacho kinabadilisha malengo na makusudi ya maisha yako. Tumesikia Yesu hapa akitupatia mifano mitatu: kufunga, kusali na kutoa sadaka. Na sisi hata katika mfungo huu mtakatifu labda mambo mengine tutakuwa tunayafanya, lakini Yesu anasisitiza kuna namna mbili ya kuweza kufanya hayo. Uyafanye kwa nje, ufanye kwa ndani. Maana yake nini ufanye kwa nje, ufanye kwa ndani? Kuna watu wengine unapowaambia basi, mbona sioni kwamba unafunga au nini? Kwa nini wewe unajua nachokifanya mimi? Mimi nayafanya kwa ndani, wewe hujui. Ukifanya kwa ndani, kwa sababu nipambanue kwanza kwa nje. Kwanza tukifanya kwa nje, haidhuru kama utafanya ili uonekane kwa watu, yaani kwa wazi kabisa, jamani, angalieni mimi napeleka sadaka, mimi nimejifunga, nilikuwa navuta sigara, sivuti sigara, nilikuwa nakunywa pombe, nisinywe pombe. Sasa hayo bado ni ya nje. Kwa sababu gani ni ya nje? Kwa sababu yaingii katika msingi, mizizi inayokufanya utende mambo haya. Kilicho cha kuingia pale ndani, utakutana na ukweli wako na utakutana na Mungu. Na pale sasa unapokutana na Mungu, haidhuru utafanya ionekane nje isionekane nje, yote hayo hayana maana. Kilicho cha msingi ni kwamba lazima uingie ndani yako na ukae hapa na Mungu wako, Mungu wako, kwa sababu tuna miungu mingine inayotutawala katika maisha, pamoja na kwamba hatutakubali au tutakubali, lakini tunakuwa kama tuko watumwa kwa miungu ambayo Nafsi tumejijengea, na hata ukifanya tendo la nje ili usionekane, lakini kama utaingia ndani na utakaa na Mungu wako na uweze kwa sababu ya Mungu wako aliyopo, unaposali unaongea naye, unapotenda tendo la huruma unafanya sio kwa sababu ya yule unayemhurumia, unafanya kwa sababu umegundua kwamba Mungu anakupenda na mimi Mungu ninakushukuru. Nafanya hilo kwa kukuambia asante, kwa sababu wewe umenitunza mpaka hapa, wewe umenipa familia, umenipa watoto, umenipa kazi, umenipa hiki, mimi nakupa wewe. Wewe Mungu wangu, mimi nakupa shukrani yangu. Hicho ninachokitoa natoa kwako. Ni kweli itakwenda baadaye kwa watu, lakini hii haina uhusiano kitakwenda kiasi gani na kitu gani, kwa sababu kilicho cha msingi ni kile ambacho ndani ya moyo wako ukiwa na Mungu wako unaposali. Sio shauri ya kuongeza rozari, sio shauri ya kufuata njia ya msalaba. Sawa, hayo ni njia nzuri, lakini unaingia ndani ya moyo wako na unajua kwamba mimi bila hii ni hewa yangu, kusali na wewe Mungu wangu ni hewa yangu, hewa ya roho yangu. Kwa sababu sasa kama naona kwamba ni hewa yangu ya roho yangu, nitasali hiyo ili niweze kuwa pamoja na wewe. Muungano kati yako mimi na wewe ni kama muungano wa watu wanaopendana, na ndio sababu nitasali, si kwa sababu naweza kusali hata sala moja. Baba Yesu alikuwa anasema Aba, Aba, Baba, Baba. Alikuwa apitizi nini mashairi au sijui zaburi ndefu ya kiasi gani. Alikuwa anaona kwamba kule kukaa tu pamoja na Mungu ilikuwa ndiyo sala yake. Na ndivyo hivyo maana yake yale tutakayofanya, iwe ya sala, iwe ya kufunga, iwe ya kutoa sadaka, ni kitu ambacho kinaendana na ule uhusiano wa ndani wako na Mungu. Na ndiyo sababu hapa tumesikia Mtakatifu Paulo katika somo la pili anasema, nawasihi sana, nawasihi sana kwa niaba ya Mungu, ndugu zangu, sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Ni Mungu anakusihi kwa vinywa vyao. Twakuomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Mungu anakuomba, anakusihi tupatanishwe naye, na ndiyo kilicho cha msingi katika huo mfungo mtakatifu. Labda tunaweza kuwa na shaka, sema kweli Mungu kweli atanijua mimi binafsi moja moja tu kwamba mimi nafanya hivyo? Sasa wangapi katika ulimwengu? Basi kuna mfano mmoja ambao watoto wangu watapenda kusikia. Sasa kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi maisha yako, kila mara analalamika, kila mara ana huzuni, kila mara ana chuki. Sasa basi katika kutembea kwake siku moja akafika mahali ambapo kulikuwa na mchunga wanyama. Alikuwa anachunga na mbuzi zake na nini, na akamuona huyu mwenye kuchunga alikuwa na furaha sana. Akasema yule aliyekuwa na furaha, akasema, lakini naona wewe mbona una sura ya huzuni huzuni, mbona uchekicheki, mbona ni kama kuchukia chukia, kwa nini uko hivyo? Akasema, kwa sababu mimi najua Mungu hanijali, yawe makubwa yawe madogo, usijali. Kilicho cha msingi, kuza upendo na uhusiano ndani ya moyo wako na Mungu. Na ndiyo sababu sasa nitawasomea sala ya Baba Mtakatifu. Nimetafsiri, ipo katika Kiingereza, alichokifanya, alichokitoa kwa ajili ya mfungo mtakatifu ya mwaka huu. Angalia, hasemi mambo ya ajabu sana. Ufanye nini ufunge mambo ya ajabu sana? Umsikilize. Funga mazoea ya kuumiza watu kwa maneno yako. Funga mazoea ya kuumiza watu kwa njia ya maneno yako. Funga kuwa mtu wa huzuni na uwe mtu wa shukrani. Funga kuwa mtu wa hasira na uwe mtu mvumilivu. Funga tabia ya kukata tamaa na uwe mtu wa matumaini. Funga tabia ya kuogopa na umwamini Mungu na umtumaini Mungu. Funga tabia ya kulalamika lalamika kila mara na uwe mtu ambaye anashangaa upendo wa Mungu katika maisha yako. Usiwe mtu wa presha kwa sababu ya matukio, uwe mtu wa sala katika mahangaiko ya maisha yako. Funga kuwa na uchungu kila mara na uwe na moyo wa furaha. Funga moyo wa ubinafsi na uwe mtu ambaye anaonyesha huruma na upendo wa Mungu kwa watu. Toa chuki, maangana na malalamiko katika maisha yako na watu, uwe mpatanishi. Funga tabia ya kusema. Fungua tabia ya kuwa msikivu. Hayo yote utayafanya kwanza moyoni, baadaye utayatekeleza. Mengine unaweza kuyapanga wewe mwenyewe, sawa, lakini yatokane na uhusiano unaoongezeka na kukuzwa na kukamilishwa, uhusiano na Mungu moyoni mwako. Mengine yote yatafuata kama mtiririko wa furaha katika msaada utakaopata katika sikukuu ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tutabariki majivu ili tuweze kupakwa tukikumbuka na tukikumbushwa kwamba binadamu